Wanakamata watu kwa pesa, wanatoza tozo kubwa, mheshimiwa mbunge. Na hizo pesa wanazotoza zinaenda wapi? Sisi tuna ujenzi bado pale unaendelea wa msingi la choo ya wanafunzi shule ya msingi Basuka. Mbona hatujaona hata pasenti shilingi 100 asilimia fulani wakatusomea kwenye mkutano kama huu? Tozo asilimia 2 mtapata kwenye kitongoji, asilimia 3 kwenye kijiji. Angalau na sisi basi tunahamasisha watu tii sheria bila shuruti, fanya moja mbili tatu, lakini mwenye kosa hata nikipigiwa simu mwenyekiti wa vijana nakuja najua hapo ulikosea, tunashauriana, tunafanya mambo, kazi inaendelea. Na tunajua serikali inapata mapato na mapato yanakuja kutujengea. Wao hata juzi nimesikia wamepeana hapa hela hazionekani. Unaona? Hao watu wanatoza watu, hata juzi wamekamata kijana wa hapa. Wamemtoza pale hela. Zinaenda wapi? Na risiti hizo. Na hizo hela za kukamata kamata hazina risiti. Zenyewe hazina risiti. Kama wanatoa risiti walete risiti hapa. Hazina risiti. Kwa hiyo kama zina risiti walete kwamba fulani alikosea hichi, risiti hii hapa. Tukimtoza 50,000, 10,000 ikaenda serikalini, hii ikaenda hapa mshahara, hata mwenyekiti kitongoji hana hata shilingi moja, alafu wao wanakamata kamata tu. Hivi kitongoji kinanufaikaje?
Kwa jina naitwa Halima Steven Matiko, ni mkazi wa Nyamongo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta riziki. Mimi lalamiko langu ni moja. Wameongea wenzangu kwamba kuna kero ambaye wamekuja hawa ndugu zetu Osamadini, amekuja na vijana wake, hatujawabishia, hatujakataa kitu, ila tunalalamika kwamba ile tozo inakuwa juu zaidi, inakuwa juu juu, mpaka mimi mwenyewe ni mgonjwa wa presha. Nilivyotoa hela yangu 710,000, hakika niliugua mpaka sasa hivi nakula dawa kupitiliza. Mnanisikiliza ndugu zangu, mnanisikiliza? Sasa mimi ninachosema, wakina mama wako hapa waliokuwa wanafanya kazi kwangu, nimewaajiri. Bwana somba viroba, wanashusha, wanafanya nini? Wananisombea. Walikuwa wanapata riziki, sasa hivi njaa ile mbaya, njaa kabisa. Unaona, kasuku moja shilingi 3,500. Jamani, wakina mama hapa wanalambuka, wanakufa njaa. Sasa mheshimiwa diwani na mbunge, tunachokiomba, tunaomba, hatujakataa kutoa nini tozo hiyo iwe ya nini. Kama mimi juzi hapa nimetoka Buhemba, nimetoa milioni 12 kwenye mrahaba, nimetoka planti nikatoa milioni 12 na lakini sasa hivi wananilostisha hivi. Hayo mapato watayapata lini tena? Watayapata kweli kwa sasa hivi? Hamna. Sasa inatakiwa sisi tunawaomba, tunawalilia, tuko chini ya miguu yenu viongozi wetu, vijana wangu, naomba mara mia mtufikirie.
Niseme tu kwamba kwa kuwa mambo haya yapo kwenye wizara, mimi nitakachoomba mheshimiwa diwani ni kwamba waziri atufanyie mpango, tuje hapa tukae na watu wa madini, watuambie kipi kinaruhusiwa, kipi hakiruhusiwi, wananchi wapate fursa ya kutoa kero hizi. Mimi nitafikisha na mimi nitakuwepo kwenye hicho kikao, kwa hiyo nitakuja nao. Kama yeye waziri hawezi kuja, amtume naibu waziri aje hapa. Kama naibu waziri hawezi kuja, kuna katibu mkuu wa madini. Kama hawezi, kuna kamishna wa madini. Lakini kama nilivyosema, mgogoro huu uko pale mkoani. Yaani shida inaanzia kwa afisa madini wa mkoa. Mimi nafahamu haya maagizo yote. Afisa madini alipokuja hapa angepitia ofisi ya kata, akaja akawasikiliza, leo mimi nisingekuwa hapa na haya yote msingesema, kwa sababu yangepokelewa, yangefanywa kazi. Sisi na mimi naelewa kwamba watu ambao wanajiajiri hapa serikali inawahitaji. Sasa serikali haiwezi kutunza watu wote hawa, lakini inachofanya ni kuweka sheria rahisi ili watu waishi, iwe Buhemba, iwe Tarime, iwe Bunda, iwe mahali popote hapa Mara. Tungetamani watu wetu wawe wanufaika wa kwanza, na serikali katika hilo ituelewe. Sisi kama viongozi, kazi yetu ni kuwasemea watu wanufaike. Maeneo mengine kote duniani, maeneo ambayo yana dhahabu hawana shida ya barabara, hawana shida ya maji, hawana shida ya shule, hawana shida ya afya, watu wake wamesoma. Pesa ile imewasaidia, wamenyanyuka. Kwa hiyo dhahabu haijaja hapa bahati mbaya.
Mungu alijua watazaliwa hapo Wakurya na dhahabu itakuwepo na wenyewe watanufaika. Kwa mipango yoyote ya ovyo ovyo ya kutukamisha, sisi hatutakubali viongozi wenu. Na mimi hapa mapambano nitayaongoza, nitakuwa front line, nitakuwa mbele kama tai. Kwa wale walipata fursa hapa, wewe umeajiriwa kwa muda au kwa mkataba, be careful. Msiwafanye watu hapa kama wanyama.
Asanteni kabisa kwa hiyo.
Mahusiano ndio ulinzi muhimu. Kwa hiyo tumieni akili. Kama kuna jambo wananchi wanalalamika, lifanyie kazi. Kabla ya kuchukua hatua, ongea na watu. Haumii chochote kumwambia mwenyekiti wa kitongoji ita mkutano. Hauathiriki. Haumii chochote kumwambia mwenyekiti wa kijiji hebu ita watu tuzungumze nao. Kama anakuambia umechukua pesa hujatoa risiti, toa risiti. Usichukue hela za watu kinyemera. Mchimbaji mdogo apande ili wengine pia waingie. Serikali haina uwezo wa kuajiri kila mtu aliyesoma nchi. Kwa hiyo sekta binafsi ni muhimu sana kwa maana ya watu kujiajiri. Na mimi nataka niwasihi, fanyeni kazi kwa ustaarabu. Asije akatokea mtu kujichukulia sheria mkononi. Kama mlivyonyamaza, mlivyovumilia, palipobaki ni padogo. Haya ni mambo ya kuzungumza, na yote ambayo niwahakikishie yanazungumzika. Sababu namfahamu Mheshimiwa Waziri, namfahamu nia njema Mheshimiwa Rais, lengo lake ni kusaidia watu. Kama kuna mtumishi mmoja amefanya makosa kwa mapungufu yake, msihukumu serikali wala msihukumu Chama cha Mapinduzi. Ndio maana viongozi wako hapa. Tumeelewana?